Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ imetoa mafunzo kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wote Zanzibar juu ya namna ya kutumia huduma za kielektroniki, mafunzo yaliyofanyika katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Chukwani. Akifungua mafunzo hayo, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid amesema mafunzo hayo ni muhimu sana kwa wajumbe hao, isitoshe ni wadau wa benki hiyo, lakini pia yanasaidia kuwaweka karibu zaidi benki na wateja wake ambao ni wawakilishi.
Mafunzo ya namna hii huwa yanatolewa kwa waheshimiwa wajumbe, na hasa kipindi hiki ambacho tuna baraza la bajeti, muda mwingi wengi wapo hapa, kwa hiyo huwa tunapata fursa ya kuwapa mafunzo kuhusiana na mambo mbalimbali, na mara nyingi taasisi kama hizi zinaomba kuja kutoa yale mafunzo. Faida iliyopo kwanza ni kuwaweka karibu zaidi wale waheshimiwa wajumbe, kwa sababu wengi wao kwanza ni wateja wa hizi benki, lakini kuna mambo ambayo yanapatikana katika hizi taasisi za kibenki ambayo yanawafaidisha wale wajumbe. Kwa hiyo wanapokuja kutoa mafunzo kama haya, sehemu mojawapo pia ni kujitangaza yale mambo ambayo wanayo. Kwa mfano mambo ya mikopo, kuna mambo ambayo yanahusu matumizi ya kielektroniki ya kibenki kama ambavyo mafunzo yamekwenda. Watu wengi hawafahamu, watu wengi wana ATM card, lakini mtu anahisi labda akihitaji matumizi lazima aende kwenye ATM akatoe, kumbe ile kadi angeweza kuitumia vinginevyo, angeweza kwenda kwenye maduka ambayo yana zile mashine akanunua moja kwa moja bila kulazimika kwenda kwenye ATM. Na faida iliyopo kwa mujibu wa maelezo waliotoa kwamba ukitumia ile kadi kwenye duka una save kuliko kwenda kutoa kwenye ATM, kwa sababu kwenye ATM lazima kuna makato pia yanafanyika. Sasa mambo kama haya ni muhimu sana, sio kwa wajumbe tu, lakini na wananchi pia waweze kuyaelewa. Kwa hiyo mafunzo kama haya yakitoka ni muhimu sana, ni muhimu kwa benki, lakini na muhimu kwa wateja vile vile kuweza kupata savings za fedha zao ambazo zimehifadhiwa kwenye hizi taasisi.
Aidha, ameitaka benki hii kuzidisha juhudi kwa kuweza kutanua wigo zaidi ili kuwarahisishia wateja wake wanapokuwa katika shughuli za kibiashara nje ya nchi wakihitaji huduma za kifedha.
Ushauri wangu mkubwa ni kwamba wawe kama benki nyingine, na tunashukuru kwa sababu wameelekea huko, kwa sababu sasa hivi kuna huduma ya Visa ambayo mwanzo haikuwepo. Huduma hii ya Visa ni muhimu sana hasa kwa wale wafanyabiashara au mwananchi wa kawaida ambaye amesafiri yuko nje ya nchi na unahitaji huduma ya kifedha. Akaunti yako iko Zanzibar, iko kwenye benki ya PBZ, lakini sasa ukiwa na ile kadi ambayo ina Visa, maana yake inakupa access ya fedha zako popote ulipo duniani. Unaweza ukafanya chochote, ukanunua kitu kwenye duka lolote duniani bila ya kulazimika kupata usumbufu wa kwenda kupata kuvunjisha pesa au kufanya kitu gani. Ni ile kadi yako ya Visa ambayo unaitumia. Na nawashauri kwa sababu wameshaingia kwenye Visa, lakini hizi kadi zina nani nyingi sana. Kuna Mastercard ambayo pia wamesema kwamba baadaye wataenda huko pia kwenye Mastercard, lakini wametuambia pia kuna ile inaitwa Umoja Switch ile ya Tanzania tayari ipo kwenye ile huduma yao. Ipo ile ya sijui inaitwaje ile ambayo inatumika zaidi China na Urusi, ile UP sijui inaitwa kama hivi, sikumbuki vizuri, hiyo pia wanayo. Kwa hiyo wametanua wigo, jambo ambalo ni zuri sana. Zuri kwa sababu wateja hawalazimiki sasa kuwa na account kwenye benki nyingine ili kuweza kuzipata hizo huduma hasa nje. Kwa hiyo ni vizuri sana kila wanapotanua wigo wanaweka watu karibu zaidi na ile benki, halafu pia wanawarahisishia wale wateja usumbufu ambao si wa lazima sana, na hasa wanapokuwa katika shughuli za kibiashara.
Kwa upande wake, mkurugenzi mwendeshaji wa benki ya PBZ Dr. Muhsin Salim Masud amesema lengo la kutoa mafunzo hayo kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi ni kuwaelewesha wajumbe hao huduma zilizopo na huduma mpya zinazopatikana katika benki hiyo, lakini pia ameeleza mikakati ya kuendelea kuboresha huduma zao kwa kuwarahisishia wateja wao.
Wa mwezi kunakuwa na wateja wengi na mabranchi hasa yaliyokuwepo Zanzibar yanafurika, na sisi kusema kweli tunasema hii ni neema kwetu kibiashara. Lakini sasa kwa muda mfupi wa sasa hivi tumejitahidi kutaka kuliboresha na kulitafutia ufumbuzi swala hili. Kwanza kwenye zile branch ambazo ziko Zanzibar zenye watu wengi tumetengeneza mahema nje. Lakini kubwa zaidi, kuanzia mshahara wa mwezi uliopita, katika kila branch tumeleta, licha ya kuwa ndani wateja wanaenda kuchukua pesa, lakini pale nje tumeweka mawakala kusudi wale wateja badala ya kufurika ndani basi wawatumie mawakala wetu. Lakini vivyo katika kuboresha huko mbeleni kwa Zanzibar, nia yetu ni kueneza mawakala wa The People's Bank of Zanzibar katika kila kona ya Zanzibar.
Na kutoa taaluma zaidi kwa wateja wetu. Kwa mteja anapokuja benki na anapotumia wakala ni kitu kile kile, na kubwa zaidi anapotumia huduma za wakala hata yale makato yake naye yanakuwa chini. Na vile vile mteja akitumia ATM badala ya kuja kwenye banking hall, naye makato yake yanakuwa chini. Kwa hiyo tumeanzisha hilo, lakini kubwa zaidi ni kuendesha na taaluma kwa wateja wetu, kwa sababu wako baadhi ya wateja hawakubali kabisa, wao wanasema lazima aende branch, tena lazima aende branch ile aliyoizoea. Kwa hiyo sisi tunachofanya tunasema hatutochoka, tutaendelea kutoa taaluma kusudi watumie huduma zetu mbadala.
Baadhi ya wajumbe wameelezea walivyofaidika na mafunzo hayo, lakini pia kutoa maoni kwa benki hiyo ili kuboresha zaidi huduma zao.
Lakini kama tutaboresha mfumo wetu, ikiwa sisi katika mifumo ya kifedha kupokea kwetu ni mwanzo, basi tunaweza tukachota wateja, kwa sababu tunayo fursa, ni benki ya kiserikali, manake ni muhimu kuboresha zaidi. Lakini katika fursa za mikopo manake wametuonyesha, lakini kama mimi mwakilishi wa vijana, manake mbali ya haya mafunzo lazima nikawape wale vijana wenzangu ambao nawakilisha kuandaa mikakati maalum na mikopo ambayo yenye bei nafuu na interest ambazo kijana anaweza kumudu katika hali moja ama nyingine, kwa sababu hakuna ajira. Ajira ni kuchukua mikopo, kujiwezesha, lakini na kutandaza mtandao ambao sisi tunaweza kutafuta masoko na mambo mengine. Sasa ni namna bora na pekee, na ukiangalia katika sensa ya nchi, manake watu wengi katika serikali hii ama Tanzania na Zanzibar hii ni vijana zaidi, manake twende tukadili na makundi ya vijana kwa kuwapa elimu ya mikopo na kuwapa elimu ya urejeshaji na namna ya kujiajiri. Manake kama ilivyotupa sisi, manake basi waweze kushuka chini ili kuweza kuhamasisha, kwa sababu mfanyakazi wa serikali manake benki yake ya kiserikali atakwenda. Je, ambao walikuwa katika nje ya system ya kiserikali tuwazuie ili kutokwenda kule sehemu nyingine, tuwakombe ili benki yetu iweze kupata faida.
Niseme tu kwamba zipo changamoto katika benki hii. Changamoto yenyewe ukiangalia katika pale Chake Chake sasa ni mji ambao unakuwa kibiashara, lakini lile jengo ninavyoliona kwa sasa hivi kama nafasi yake ni ndogo. Kwa hivyo kuna haja ya kuandalia utaratibu wa kupata nafasi ya kutosha, kwa sababu hivi ninavyokueleza ni kwamba wakati wa mishahara mwisho wa mwezi inakuwa wafanyakazi wengi ni kimbilio lao pale, na vile vile sa wakati mwingine kunatokezea vikundi vya SACCOS. Kwa hivyo ile space ya ndani inakuwa haitoshi. Kwa hivyo niwaambie tu uongozi wa PBZ Zanzibar uendee mazingira mazuri ili wapate wateja zaidi.
Sasa benki yetu inaenda katika huduma za kileo, za kisasa zaidi, kwamba huna wasiwasi wa popote utakapotembea ndani ya ulimwengu huu ukakosa kutumia benki yetu katika njia yoyote. Kwa hiyo sasa hivi benki iko ni more world, benki ya PBZ. Tunawapongeza sana kwa kweli, na tunawapongeza kwa maendeleo haya ambayo wanayo benki yetu ya watu wa Zanzibar.
Katika mafunzo hayo, mada zilizoandaliwa ni tatu ambazo ni mafunzo ya kielektroniki, mafunzo ya mikopo ya wafanyakazi benki ya kawaida na mafunzo ya mikopo benki ya Kiislamu. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.